Ni kauli mbiu iliyobeba maneno mazito. Twendeni tukadai haki na usawa, tusidai upendeleo. Tukenda kudai upendeleo ndio tunajirudisha kama sisi ni viumbe dhaifu, tunahitaji upendeleo maalum. Nyinyi sio dhaifu, mmekamilika kama binadamu wengine. Mnachohitaji usawa, haki na kupewa fursa sawa kama wanazopewa wengine. Dhana hii ya upendeleo ndiyo inazalisha mambo mengi. Moja wapo ni rushwa ya ngono. Niliuliza pale kwenye banda, ni kwa sababu ya watoto kwenye jamii yetu tunawalea kama mtoto wa kike anahitaji upendeleo. Kwa hiyo akifika shuleni, chuoni, anahitaji upendeleo kwa walimu wasiokuwa waadilifu. Na nilipata shida pale, nikauliza sheria ya rushwa, aliyepokea na aliyetoa wote wanatiwa hatiani. Sasa hapa kwenye sheria watuhumiwa wa ngono inakuwaje? Umemkuta shuleni, chuoni, binti amedaiwa rushwa ya ngono, hasa kwa wale wasiotoa ushirikiano ili kutoa ushuhuda tumkamate yule anayefanya hivyo. Kwa lengo langu ni kusisitiza kwamba tuwalee vijana wetu kujiamini, mabinti zetu, na kwenda kudai haki na kwenda kutaka usawa, wasihitaji upendeleo. Sababu wakihitaji upendeleo wanaweza kuangukia katika watu ambao wana nia mbaya, ndio wakaingiza katika vitendo hivi ambao leo vina iliangamiza taifa letu, na vitendo vinaendelea kushamiri vya rushwa ngono katika shule zetu, katika vyuo vyetu, imekuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa kwenye taifa letu. Lakini jambo lingine, inawezekana sijaeleweka vizuri, si ndio? Nikazie. Maana yangu kwamba baadhi ya wazazi tunawatumia mabinti zetu kama vitega uchumi, na baadhi ya mabinti zetu au watoto wa kike, ninaposema wanataka kuzeeka kwanza, akiwa mdogo, msichana mdogo, wanajitumbukiza kwenye vitendo vya kingono na watu wazima. Ndio maana ya kutaka uzee, anazeeka kwanza kabla hajawa mzee. Na akimaliza shule, chuo, akianza kazi na maisha yake akiwa na umri mkubwa, baadhi ya wanawake anataka kijana mdogo. Kina mama oye!